Feisal Salum Toto, tupo kwenye uwanja ambao kesho tutauchezea.
Yes.
Kwanza, umeionaje picha ambayo kesho mtakabiliana nayo?
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, na mazingira ya uwanja kama unavyoona kidogo sio rafiki sana, lakini kwa uwezo wake Mungu tutapambana ili mradi wana Yanga, mashabiki wa Yanga tutapa furaha na inshallah tutarudi na ushindi.
Feisal, tumepoteza nafasi nyingi sana, tumetengeneza nafasi nyingi kwenye mchezo wa mwisho, lakini tumepoteza nafasi kama nne, clear chances. Je, mmeshafanyia kazi mazoezini mapungufu yaliyojitokeza katika mchezo uliopita, hususan kukosa nafasi za magoli ya wazi?
Mwalimu kaliona hilo na tutalifanyia kazi, na inshallah kesho naamini kwa uwezo wake Mungu tukiamka salama, ambazo nafasi tulizozikosa pale kesho tutazikaribisha na inshallah tutarudi na ushindi Tanzania.
Matarajio ni makubwa kiasi gani unadhani kuweza kufuzu kwa mzunguko unaofuata?
Matarajio ni mazuri kwa sababu tumefuata maelekezo ya mwalimu. Hata sisi wachezaji kidogo kimwili tuko vizuri, hata kiakili tuko vizuri, na tunajua umuhimu wa mechi. Kwa hiyo tutafanya vizuri na ili mradi tutarudi na ushindi Tanzania. Tunawaahidi wana Yanga tutapambana kwa ari zote, nguvu zote, ili mradi turudi na ushindi Tanzania inshallah.
Feisal Salum Toto, magician midfielder wa Tanzania na kikosi cha mabingwa mara 27 wa nchi yetu ya Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, nikizungumza naye kutoka Port Harcourt nchini Nigeria.